Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kujielekeza kwa kuwapongeza Wizara ya Madini. Nianze na Mheshimiwa Waziri wa Madini, hongera sana kwa kazi unazozifanya nzuri. Naibu waziri wako mapacha, mko vizuri, Mungu awape nguvu zaidi, muendelee kutumikia watu wa madini hawa. Katibu Mkuu Profesa, lakini na zaidi nipongeze Tume ya Madini. Tume ya Madini, Mheshimiwa Spika, nianzie hapo. Kazi yao wanafanya ni kubwa sana. Nchi ni kubwa, maeneo yaliyopimwa ni mengi, lakini na leseni zinatoka kwa wakati. Kwa kweli tuna haki ya kuwapongeza. Kule tulikuwa tunapata tabu siku nyingi, siku hizi hamna kupandishana leseni. Ukitaka ukishafuata taratibu na unapata. Tunaendelea kuwapongeza sana. Mheshimiwa Spika, mimi nianzie kwenye eneo linaitwa TRA, kwenye ulipaji wa madini, kodi. Mheshimiwa Spika, kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais, alituitisha mkutano wa wachimbaji wote wadogo pale Dar es Salaam. Tukaenda tukasema hoja zetu zote tukamaliza, tukafanya kikao cha jumla, makamu wa rais na wadau wote. Tukakubaliana kwamba zile kodi zilikuwa nafika karibu 26% zinatoka zinaenda 7. Kila mtu anajua hivyo. Na tukakubaliana wachimbaji hamna sababu ya kutorosha, maana kodi imepungua. Mheshimiwa Spika, mawaziri mnisikie vizuri hapa kwenye eneo hili, hasa Wizara ya Fedha. Sisi rais alishamaliza, tukaambia tunalipa 6% kuongeza 1 7. Lakini ukienda kwenye eneo linalouziwa madini unakuta mtu wa TRA amekaa pale anakuambia umeshauza, nataka ongezeko la thamani VAT. Nataka jamani, mtawarudisha hawa watu badala ya kwenda kwenye maeneo ya kuuzia madini waanze tena kwenda njia za panya. Sio lengo la rais kwa wachimbaji wadogo. Tumekaa kikao cha pamoja, tumekubaliana mambo ya kufata. Wachimbaji wanafata bila matatizo. Lakini hii swala ya TRA kila mtu kwenye wilaya yake anataka kuonyesha amekusanya nini, linaanza kuleta mgogoro. Linaweza kupunguza mapato haya na tusikutane tena tukaanza kukamatana mitaani kule. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mawaziri na kuombeni sana, waambieni TRA. Lakini pale pale neno la pili, sisi wachimbaji Mheshimiwa Spika, kula hakuna oda, hakuna nini. Ukishapata leseni unaenda kuchimba. Ukishaenda kuchimba umepata mazao yako, unayapeleka sokoni kwa utaratibu wa leo. Mnakubaliana bwana, hapa hatuwezi kulipana hela, tulipane benki. Unaenda kulipa milioni 500 au bilioni 1. Kuziweka ni rahisi. Waziri wa Fedha, naomba unisikilize. Kuziweka zile fedha benki ni rahisi. Kuanza kuzitumia sasa ni kero. Ulizipataje? Leseni ya madini iko wapi? Utaratibu uko wapi? Kama watu wa mabenki na TRA wajui taratibu za madini, chukueni vijana waliosomea madini mwapeleke TRA wasaidie sekta hii. Kwa sababu sasa mtu anapata kera, ishapata hela yake, ishakopa watu wake wameandamana kule, hawezi kutoa hela benki, unaambiwa hizi hela ni nyingi. Kwenye madini saa nyingine hela nyingi, saa nyingine hela kidogo, lakini mtalazimisha wachimbaji hawa, Mheshimiwa Spika, baada ya kupeleka tena hela benki wanaziweka mabubu kule ndani. Hatutaziona, hazitazunguka. Mtu mapeleka hela yake benki leo, kesho anataka kuchukua milioni 100, maelezo ni marefu, subiri kidogo, subiri kidogo, tu confirm benki kuu. Sasa tatizo liko wapi? Mtu ameshalipa TRA kodi yake, hela ni za kwake, kuzitumia ni dhambi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Wizara ya Fedha muongee na TRA, muambie watu wa mabenki, sisi wachimbaji hela ikishaingia benki inatumika yote, sio ya kwako. Utaonekana milioni 500 wamejipanga watu 20 kule wanazitaka pesa zao, lakini kutoka benki inakuwa mzozo. Ninakichosemea serikali yangu, tukiendelea kufanya utaratibu wa kutopokea na kuwapa ushirikishwaji wachimbaji, watarudi kwenye magunia, watakuwa na gawana mtaani, hatutajua tunachokipata, serikali itaanza kupoteza mapato yake. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye hiki kilio alikisema Mheshimiwa Kishimba siku moja hapo, Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Spika, kuna corona. Corona hii kwenye mifuko na yenyewe imeingia. Lakini kuna watu ambao tulisema kuna fursa kwenye corona. Kuna wachimbaji wa dhahabu, kuna tanzanite, kuna gemstone. Wachimbaji hao Mheshimiwa Spika, wakichimba leo wameweka mali ndani. Twende kwenye hesabu ndogo tu, mimi si mchumi, si kwenye kampuni zenu hizo, lakini wachumi wengi mko humu, hebu tujadiliane. Leo ukienda kwenye world market, kilo moja ya dhahabu inaenda kati ya dola 56,000 kwenda 60 dola.
Kilo moja. Leo ukirudi mtaani kwetu kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu hana mahala pa kuuza, inakwenda dola 40,000, dola 45,000. Hapa kuna tofauti karibu ya dola 10,000, 12,000. Sasa serikali mnawekaje hela benki wakati sasa tunahangaika kukusanya mapato kwenye kipindi cha corona? Serikali ingetoa pesa ikazirudisha kwa hawa wachimbaji wadogo wadogo, wakapata hela mfukoni, zingerudi huku kusaidia matatizo tulionayo. Leo watu dhahabu wanayo. Mheshimiwa Spika, kwa Tanzania hesabu yangu ndogo, wachimbaji tuna uwezo wa kukusanya kwa mwezi kati ya kilo 1200 mpaka kilo 1300. Tani moja mpaka tani 1.3. Hizi ni hela nyingi. Kwa nini nyinyi hamzitaki? Na siku hizi hamna kakumba kwenye dhahabu, tunanunulia kwenye masoko. Tafuteni mabenki mnayoyaamini, wapeni pesa waende kuokoa hili tatizo lililoko huku chini. Mheshimiwa, ni kubwa sana. Dhahabu imejaa hata hapa kwako Dodoma. Tukiita kesho mbiu kwamba kuna mnunuzi wa dhahabu kilo 100, 150 anapata pale pale bila kuchelewa. Sasa serikali, kwani formula ni ipi ya kukusanya hela? Kwa nini hamuitaki? Na nyinyi kama benki kuu ya nchi, mkishapata hizi hela mkanunua dhahabu halali ikaingia benki, mnaongea kule Ulaya tu, naingiziwa mapesa, watakuja kuchukua mzigo wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba Wizara ya Fedha na kuombeni sana, kama mimi sielewi, kwa sababu sasa hatuwezi kutukopesha mabilioni, hatuna uwezo, lakini nyinyi mnazo. Kipi bora, kuziangalia dola za benki kuu au kuweka na thamani ya dhahabu ikakaa benki kuu? Tatizo ni nini? Mheshimiwa Spika, corona hii imekuja, watu wanajifungia majumbani, watu wana mali zao kwenye majumba, wengine mtaenda kuwakamata wana mali nyingi kwa sababu hawana mahala pa kwenda kuuza. Mimi nilikuwa naomba serikali yangu, najua ni sikivu sana, nendeni mkae chini, mna uwezo wa kukusanya trilioni 1-2 kwenye miezi miwili mitatu bila kuwatoa watu jasho, kwa sababu mali ipo, wanunuzi hawapo. La mwisho, kuna yale maeneo ambayo maafisa madini hawatoshi, kwa sababu unajikuta afisa madini mkazi mmoja kwenye mkoa na wasaidizi wake wawili watatu, lakini kuna maeneo ya kuchimba zaidi ya 30, 40, 50. Tungewaomba wizara muongeze nguvu, kama ni ajira, kama ni nini, muongeze kule watu ili kazi iwe rahisi, serikali ikusanye kodi. Sisemi sana, lakini bado upotevu kwa sababu ya mianya hiyo ambayo haijakaa vizuri unaweza ukatokea tukaendelea kupoteza. Kwa mimi nilikuwa naomba wizara, ni vizuri mkaajiri upya.
Asante sana.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika, asante.
Asante sana Mheshimiwa Bulembo. Tunakushukuru kwa mchango wako. Kwa kweli hili la mtu anachukua hela yake benki kama liko hivyo kweli, tukuombe Waziri wa Fedha mkaliangalie. Tusicriminalize watu kufaidi hela zao. Kama mtu ana hela yake, amelipa kodi, nani yake, anataka kuchukua kwa ajili ya mambo yake, achukue hela yake, si yake. Kama hilo lipo kwa kweli lina haja ya kufanyiwa kazi, maana vinginevyo tutarudi kule kule